Audhu billahi samiin alim minash shaitani rajim. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil izzati salam. Almu'minu almuhaiminu alallam. Dhu rahmatil a'la al-i'azu tam. Thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad wa alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd, mustami'una alkiram, ikhwani zangu. Ama baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu subhana alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwani zangu, ama mada yangu, anwani yangu leo hii inaitwa sihr ash-sha'r, uchawi wa nywele. Uchawi wa nywele. Kwa nini nazungumza uchawi wa nywele? Nazungumza uchawi wa nywele kwa kuwa nikiamini ya kwamba uchawi upo na utaendelea kuwepo hata yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Na uchawi Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ameukataza kabisa kabisa na akaonya vikali kabisa kwa mtu yeyote ambaye atakayethubutu kujifunza, kuutumia, kuuhifadhi, kuulinda, kuwa nao, yani vyovyote vile itakavyokuwa katika hali zozote zile za kichawi Mwenyezi Mungu hazihitaji. Na Mwenyezi Mungu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema tujitenge mbali na sab'atil mubiqat, tujitenge mbali na mambo saba yenye kuangamiza. Katika hayo mambo saba anasema sihr, uchawi. Uchawi ni kitu kibaya sana sana, zaidi ya sana. Kama wewe ni mwangaji, mrogaji, acha staafu basi. Tena kwanza umri umeshakwenda, umekuwa ni mkubwa sasa, hata mpaka Mwenyezi Mungu anafikia na kuonea aibu kwa umri wako, kuandikia madhambi pia. Acha. Ikhwani zangu, na kwa wale ambao tayari ndio mmeshakwisha patwa na tatizo hili, nitakueleza tatizo namna gani lilivyo na linaanzia wapi katika mwili wako, lakini pia nitakueleza udhibiti wa uchawi huu wa nywele katika sunna ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nitakueleza dalili ya kujitambua ya kwamba unasumbuliwa na uchawi wa aina hiyo, lakini pia nitakupa suluhisho lake kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan ndugu zangu, mwanachuoni anasema maarufa tibi, yani kitaalamu katika mambo ya tiba, anasema anna mukh al-insan huwa markaz ar-raisiyya al-muhaimin wal-musaytir ala a'dha'i jasad wa hawasiha. Mwanachuoni anaanza kusema hivi, nisikilize vizuri, kwamba mukh al-insan, ubongo wa mwanadamu, ndiyo markazi kiongozi au kama ndio ikulu ya mwanadamu ambayo inayoendesha viungo vingine vyote katika mwili wa mwanadamu na hawasi zake zote katika mwili wake. Ndiko mwanachuoni alikoanzia huko ili kuja kuona huu uchawi wa nywele unakuwaje. Isikilize hiyo. Kisha anasema wa maana dhalika ana likulli adwi wa likulli hasa markazin fil mukhi, kila kiungo unachokiona kilichopo katika mwili wako kina ikulu yake katika ubongo. Kila hisia uliyokuwa nayo wewe ndani ya mwili wako ina ikulu yake ndani ya ubongo. Kisha anasema yursal ilaihi isharatihi fa indama yadurru insan fayursilu al-adwi ila isharati ila markaz ar-raisi lahu fil mukhi. Anasema hizo ikulu zilizopo huko katika ubongo wako ndizo huwa zinapokea taarifa za aina mbalimbali kutoka katika viungo vyako vya aina mbalimbali. Kwa mfano, ukijikwaa kidole, kidole automatic kina ikulu yake ndani ya ubongo wako wewe. Kwa hiyo ukijikwaa tu kidole, tayari kile kidole kinatuma taarifa katika ubongo wako haraka sana kwamba bana, mimi nimejikwaa huku. Halafu ubongo unatuma taarifa mwili mzima kwamba kidole ameumia, na mwili mzima unapata maumivu. Hiyo ndiyo maumbo aliyoumba Mwenyezi Mungu. Anasema Fayashuru al-alama, na hapo mwanadamu ataanza kupata maumivu. Fayursil isharatin ila lisani fayataawa, na ubongo utatuma taarifa katika ulimi, halafu ulimi utaanza kupiga kelele, yalla yalla, nimeumia hela. Unaosikia watu wapo katika hali za namna, yalla, nimejikata, nimejikata. Lakini kabla ya kujikata, wakati unajikata, kabla usisema nimejikata, tayari kile kidole kimeshatuma taarifa kwenye ubongo kwamba huku nimejikata na maumivu yamepatikana. Kisha ubongo unatuma taarifa mwili mzima kwamba kidole fulani kimejikata. Kisha taarifa zile zinaenda kwenye ulimi, ulimi useme sasa kwamba nimejikata. Unasikia yalla, nimejikata, yalla. Subhana malikil quddus. Kwa hiyo ulimi unaanza kupiga kelele. Kwa hiyo subhana man khalaqa fasawa wa qaddara fahada. Mwenyezi Mungu ndio ambaye ametakasika, ambaye aliyeumba akasawazisha na akakadiria na akaongoza pia. Kwa hiyo ndivyo hivyo ilivyo, hata mwanadamu akisogeza kidole chake katika moto, na kabla ya wewe kusema kwamba nimeungua, tayari kile kidole kile kwanza kinatuma taarifa katika ikulu yake katika ubongo. Ubongo unathibitisha kwamba pale kidole kinaungua. Ubongo unatuma taarifa haraka sana mwili mzima kwamba kidole kinaungua. Kisha taarifa zinapelekwa kwenye ulimi. Ulimi unaambiwa bana, lalamika kwamba naungua. Lakini pia zinaletwa taarifa kwenye mkono, mkono toka hapo haraka sana, hapo utaumia. Ndio pale mtu akigusa, nimeungua. Yaani ile kugusa tu moto na kuhisi yale maumivu, maana yake taarifa zilishatembea kwa hata sekunde ni kubwa, eti sekunde ni kubwa. Huyu ndio Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala. Sasa basi, kwa nini tunasema hivyo? Tunasema fa idha amala sahiru amalahu. Sasa mwanachuoni anasema mchawi anapofanya uchawi wake, yani amalu sihr, uchawi huu wa nini? Wa nywele. Anapofanya hivyo, watasallata jiniyi ala almukhi, sasa yeye huenda kusalitisha jini katika ubongo wako. Yani jini anasalitishiwa na ubongo wako, au jini anaapizwa kwenda kukaa kwenye ubongo wako, au jini anaazimiwa kwenda kukaa kwenye ubongo wako, au jini anakusudiwa, anapewa makusudio kwamba nenda kakae katika ubongo wa fulani. Subhanallah, subhanallah. Kisha anapofika huko, fayastaqiru fil mukhi alladhi kallafahu bihi sahir, yule shetani yule ataenda kujikita sasa katika ule ubongo wako wewe sasa, na kuenda kukaa mazima pale kwa namna ambavyo alivyoazimiwa na yule mchawi, kwa namna ambavyo alivyoapizwa na yule mchawi, kwa namna ambavyo alivyokusudiwa na yule mchawi, ndivyo yule shetani ataenda kukaa katika ubongo wako. Kisha baada ya kuwa ameshafika vile, anasema fayastaqiru fi markazi sam'i. Hapo sasa katika huo ubongo ataenda kukaa katika markazi za aina mbalimbali, markazi sam'i wal basar wal yadi wal rijli yani hivyo ataenda kukaa katika ikulu ya macho, ikulu ya mapua, ikulu ya ulimi, ikulu ya masikio, ikulu ya mikono, ikulu ya viungo vyote unavyovijua wewe, vyote vina ikulu yake wapi? Katika ubongo. Kwa hiyo kama yule shetani aliletwa pale akatengenezewa kwa nywele zako kwamba tunamtengeneza fulani asiwe na nguvu za kiume, basi inaenda kukaa katika markazi, ikulu ya nguvu za kiume katika ubongo. Wewe hata hisia huna, hata kutamani huna, wewe upo upo tu. Kama umetengenezewa kwa ajili ya kwenda kuharibu kazi, usipende, usifanye kazi, basi ataenda kukaa katika ubongo wako. Mtu huyu hawazi kazi, hajitumi, hao ni umuhimu hata kufanya kazi, yupo yupo tu. Kama ilikuwa sijui ni kwa ajili ya kutafuta riziki za watoto, mtu huyu hata kutafuta riziki za watoto, yani yeye akila yeye amekula yeye, watoto watajua wenyewe. Hatimaye watoto wanakuwa ni wanaitwa wale wanani wale machokora, kana kwamba hawana baba, lakini kumbe baba amedhibitiwa. Subhana Malikil Qudus. Na mimi ndio maana nikaamua nikuletee dawa yetu hii bora kabisa, inaitwa uchawi wa nywele. Hii ni dawa maalum ambayo inaenda kutibia uchawi wa nywele kwa mtu ambaye aliyenyolewa nywele zake au ziliibiwa nywele zake Zikanyonyolewa nywele zake au zikafanywaje vyovyote, kaifama kana, yani vyovyote itakavyokuwa yani, lakini zikaenda kutumika katika mambo ya kichawi na hatimaye madhara yakakupata, basi dawa yake nimekuandalia hii sambamba na ruqya maalumu ambayo tutaweza kufanyia na dawa, basi unaenda kupona kwa idhini yake tabaraka wa taala. Sikiliza hiki kisa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na utakuta ndani ya hiki kisa kuna kitu kilichotajwa nywele. Imetajwa nywele. Sasa na wewe jiulize, nywele zako wewe zitashinda nywele za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Na kama haziwezi kushindwa, basi mchawi huwezi ukamshinda wewe kuja kuchukua nywele zako. Atakunyoa wewe, unakuta wamelala wameamka, amenyolewa hapa pembeni huku kiuchogoni, mwingine amenyolewa hapa kiupembeni, mwingine amenyolewa hapa kwenye utosi, wengine kanyolewa hapa katikati, na pengine hata hazikui kabisa. Baada ya kunyolewa hapa pale usiku akaamka akakuta vile ndo hazikui tena. Subhana Malik al-Qudus. Mama Aisha radhiallahu anha anasema suhira Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, alirogo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam rajulu min Bani Zaruq yuqalu lahu Labid bin Asam, anaitwa Labidi mtoto wa Asam, Myahudi huyu. Huyu ni mke wa Mtume, ana hadithi kisa hiki. Anasema hata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi, mpaka ikawa kwa Bwana Mtume Muhammad ule uchawi aliorogewa ukawa unamfanyia takhayulati. Takhayulati ya kimaradhi ni vipi? Yani asubuhi unaumwa kichwa, mpaka kufika saa 5 kichwa kiumi, imekuwa ni tumbo. Mpaka kufika saa 7 tumbo haliumi, imekuwa kifua kinabana. Ikifika saa 10 miguu ndio inawaka moto. Ikifika usiku kiuno kinakaza. Ikifika jioni sijui moyo unaenda mbio. Ikifika sijui pressure imepanda. Yani hivyo ni vurugu vurugu, kiasi kwamba huyu mgonjwa akiulizwa, bana, hivi uko unaumwa nini? Wallahi hawezi kuambia kwamba anaumwa nini. Lakini ukimuuliza unajisikiaje kichwa, unaonaje kichwa kinauma? Kichwa kinauma. Tumbo linauma. Mgongo haumi, mgongo unauma. Miguu usiseme kabisa, miguu ndio inawaka moto kweli kweli. Yaani kila utakachosema yanacho. Subhanallah. Hivi ndivyo uchawi wa nywele unavyofanya kazi. Na kwa Mama Aisha akasema, anasema hata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yukhayyalu ilayhi, mpaka ikawa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam uchawi ule unamfanyia takhayulati hizo, yani za kubadilika badilika, yani ni mardhu la yadumu laha hali, maradhi yasiyodumu kwa hali moja, leo yako hivi, kesho yako vile, kesho hivyo, katika hali za namna hiyo. Ikisha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akaendelea, Mama Aisha anasema hata kana dhata yaumin au laila, asema mpaka ikawa siku moja au siku moja, wa huwa indi, Bwana Mtume akiwa ndani kwangu mimi Aisha. Asema lakinahu daa wa daa, lakini Bwana Mtume aliomba dua, akaomba dua, akaomba kwa maana ya kuomba hasa. Thumma qal, kisha Mtume akasema kumwambia mkewe Aisha, akasema ya Aisha, ewe Aisha, ashuarti anna Allaha aftani fima staftaituhu fihi, hivi unajua Mwenyezi Mungu amenipa ufumbuzi wa kile ambacho nilichokuwa nikitaka ufumbuzi kwacho? Kitu gani hicho? Asema atani rajulani, wamenijia leo usiku wanamume wawili nikiwa nimelala. Asema faqada ihdahuma inda rijl wal akhar inda rasi. Asema mmoja akakaa upande wa miguuni mwangu, mwingine akakaa upande wa kichwani kwangu. Faqala ihdahuma lisahibi, mmoja wapo akasema kumwambia mwenziwe, yani kana kwamba hawa malaika walipokuja kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam wakawa wanaulizana maswali wao kwa wao na wanajibishana wao kwa wao, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ile hali anaiona, anawaona, na yale wanayoongea anayaona katika usingizi yake, katika hulmu yake. Subhanallah. Kisha huyu wa miguuni akasema, haya, ma waj'u hadha rajul, huyu mtu anaumwa nini? Shida yake ni nini huyu? Huyu wa kichwani anamjibu mwenzake, anamwambia matubube, amerogwa. Huyu akauliza waman tabba, nani aliyemroga? Huyu akajibu Labid ibn Asam, ni Labid mtoto wa Asam ndiye aliyeroga. Huyu muuliza swali akauliza fi ayi shay'in, sasa karogewa kwa kitu gani? Yani ni nyenzo gani zilizotumika mpaka akarogwa? Huyu akasema fi munshit wa mustahu wa jafu tal'ati nakhl. Asema huyu karogewa kwa munshit wa mustahu, yani kwa kishanuo chake, karogewa kwa kishanuo chake, wa mustahu, na zile nywele zinazokatika katika zile Zile mushtahu zile, yani unajua sijui zama hizi, lakini zamani sisi wakati wa ujana wetu huko, yani tunafuga zile nywele nyingi zile rumba wanaita. Yani uonekana kijana ndo handsome wa maana, lazima ufuge nywele. Na ukizifuga nywele lazima uwe na kishanuo unachana zile, basi zinatimka namna hii. Sasa kuna zile zinazokatika zinabakia hum, zile zinaitwa mushtahu zile. Kwa hiyo zikachukuliwa kishanuo na zile nywele kwa upamoja wake zikaenda kuchanganywa na kinini cha tende kile, kisha akaenda kurogelezewa. Huyu mwenye kuuliza swali akauliza, anasema fi aina huwa, uchawi huo upo wapi? Wapi ulipowekwa huo uchawi wa nywele? Anasema huyu akajibu akasema fi bi'ri Dharwan, upo katika kisima cha Dharwani. Au kisima kile cha Dharwani kinamilikiwa na Bani Zuraiqa, yani cha Kiyahudi hicho. Sema baada ya pale Mtume akainuka usingizini na akamweleza Mama Aisha yale ambayo aliyoyaona, ambacho alikuwa akitafuta. Kwani mimi nasumbuliwa na nini? Ndio anasema annallaha aftani fi mastaftaitu, Mungu amenipa ufumbuzi wa kile ambacho nilichokuwa nikitaka ufumbuzi kwacho. Maana yake maradhi yake Bwana Mtume alikuwa hajapata ufumbuzi. Haya ni maradhi gani mimi ninayoyaumwa? Mbona leo hivi, kesho ni vile, kesho kutwa ni vile, kesho kutwa ni vile, ni maradhi gani? Kumbe ni maradhi ya nini? Ya kichawi yaliyotengenezwa kwa nywele, tena nywele zake yeye Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kazipataje? Kazipata kwa sababu katika nyumba ya Bwana Mtume alikuwepo mfanyakazi. Yule mfanyakazi ndio aliyefuatwa na kuambiwa tupe nywele za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya yametokea kwa Bwana Mtume, haina maana kwamba Mtume mwili wake ulikuwa uko dhaifu, dhalili, mnyonge, hajiwezi. Hapana, bali Mwenyezi Mungu ameyafanya haya yatokee kwa Mtume ili kutimiliza maneno yake Mwenyezi Mungu alivyosema, anasema laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, imekuwa kwenu kwa mtume wenu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ni kiigilizo kilichokuwa chema. Ikhwan, ndugu zangu, hii ni hadithi ambayo imethibiti kabisa ya kurogwa kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini pia nyenzo zilizotumika ni nywele zake Bwana Mtume. Kama Mtume kachukuliwa nywele karogeka, wewe vipi? Nikakuletea dawa hii maalum kwa ajili ya kuondosha chawi hizo, nikaipa jina kabisa uchawi wa nywele. Maana yake ni dawa ambayo inaenda kutibia uchawi uliotengenezwa kwa nywele zako. Sambamba na hivyo, kuna ruqya maalum kabisa kama itakupendeza. Kwa wale waliopo karibuni karibuni, tunawakaribisha ofisini kwetu, na wale walioko mbali basi tuwa tunazifanya kabisa na kisha kumsafirishia na dawa zake kwa idhini yake Subhanahu wa Ta'ala. Sasa basi, utajitambuaje kwamba umerogwa uchawi wa nywele? Aradhi sihr, Zipo dalili nyingi sana. Moja tunasema imma an yajid almarid alaman shadida fi adwi min a'dha'i jasadi. Kwanza ni mtu kupata maumivu makali katika viungo vyake au kiungo chake miongoni mwa viungo vyake vya mwili. Wa imma yahduthu shalali lihadha aladwi wa yantaqil ila adwi akhar. Na idha kupata tatizo la stroke, yani stroke za kichawi, yani kuparalyze kwa kichawi kupo, ndugu zanguni, kuparalyze kwa kichawi kupo. Na kuparalyze kwa kichawi huku, yani kukianza mkono utadumu hivyo, mkono ndio umeshapata ile stroke, mara imeenda mbavu. Ulikuwa unaweza kujipinda pinda hivi tena, sasa hata kujipinda hata unaenda kama ulifungwa bolt vile, yani sawa, inaenda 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 mpaka mara imeshakuwa ni mguu, kiuno. Ndio stroke za kichawi namna hivyo zilivyo. Haya yote yanatibika ikhwan, ndugu zangu, kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini dalili ya tatu tunasema wa imma shalal kulli lilbadani, ima mtu huyu aje apatwe na kupooza kwa mwili mzima, akapooza kabisa kabisa katika hali ya namna hiyo. Lakini dalili nyingine anasema wa imma an ta'tila ahad hawasi khamsa anil amal, as-sam'u wal-basari wash-shammu wadh-dhawaq wal-lamsi. Ama wakati mwingine pia huyu mtu anaweza akapatwa na tatizo la nini? La kupoteza khawasi zake tano. Khawasi zake tano, khawasi tano ni tunasema ya kwanza kusikia, kuona, kuonja, kunusa, Na kugusa. Hizi ni khawasi tano. Ili ujue kama ni kitu kigumu au kitu laini lazima uguse. Hii ndio inaitwa khawasi. Ili uweze kusikia lazima masikio yako yawe ni ili uweze kuona macho yako lazima yaweze kuona. Ili uweze kupata ladha ya kitu lazima uonje. Ili uweze kupata harufu nzuri au harufu mbaya lazima kunusa, katika hali ya namna. Kwa hiyo haya yote yanaweza kumtokelezea mtu huyu, hasikii ladha ya chakula, hasikii harufu mbaya wala nzuri, hata akigusa hivi hajui kama hiki ni laini au ni kigumu. Akiona anaona tu ni giza tu, ni ukungu tu kwa hapa umetawala kwenye macho yake. Yote haya yanayotokea watu katika hali za namna. Tena ghafla bin vu, kazaliwa akiwa ni mzima, kaja kuyapata matatizo haya ukubwani kabisa, kawa kiziwi. Huu uziwi wake umeanzaje huyu? Yaani wakakueleza ile mazingira ya ule uziwi ulipotokelezea hata havijulikani. Ukimuuliza imekuwaje mpaka amekuwa kipofu huyu au haoni yani, wakati ndani ya miezi mitatu nyuma alikuwa anaona vizuri tu, lakini sasa nakwambia mimi na ukungu na sio naona tu giza giza tu hapa, moshi moshi nauona huko mbele. Huyu inatakiwa tena tukamsaidie kwa idhini yake tabaraka wa taala, tukamsaidie kwa idhini yake tabaraka wa taala, mpatie dawa hii inaitwa, naambie nataka dawa ya kutibia uchawi wa nywele, uchawi wa nywele, na ikiwezekana mlete kabisa tuweze kumfanyia ruqya maalum kwa ajili ya kuondosha tatizo lake hilo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, ama dalili ya tano tunasema sukari almustasiya, sukar almustasiya, yani sukari isiyotibika iliyoshindikana. Tibia na kutibia sukari haiponi, haipungui. Kama iliyopanda imepanda ni moja kwa moja ndio hivyo hivyo. Kama ilishuka basi imeshuka basi ndio hivyo hivyo. Lakini ajabu sasa ya Rahmani, huyu anaweza kuwa na sukari kubwa, lakini mambo mengine anafanya vizuri tu. Sukari imeshuka mpaka kabisa yani, lakini mambo mengine anafanya mpaka unashika, hii ni sukari namna gani? Kama jinsi ambavyo ilivyokuwa nini pressure, Anaweza akapata pressure ya kupanda au ya kushuka. Pressure za kichawi ndugu zanguni, wallahi. Mtu unamkuta pressure yake iko 200, 250 huko, lakini kwa barabarani anatembea huyu. Tena anatembea anatafuta riziki yake. Au yuko barabarani anarudi hospitalini, pengine aliambiwa kwamba aende akafuate dawa, anaenda kupimwa hali yake ya maendeleo yake, anakuta pressure imepanda. Hii pressure imepanda namna hii ndio unatembea hivi? Hujaje na mtu, sijaje na mtu, peke yako. Mpeni kitanda huyu. Mpeni kitanda, wala msithubutu kumruhusu huyu akatoka akatembea peke yake. Lakini hizi ni pressure za kichawi katika hali ya namna hiyo. Kwa hiyo yote haya tunaenda kuyatibia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Lakini walohasa fil kuliyatain, kuwa na mawe ya kichawi katika figo, kuwa na mawe ya kichawi katika figo. Ndugu zanguni, wanaoharibikiwa figo si wote wenye matatizo ya figo ya kisayansi. Kuna figo za kichawi, mawe katika figo, unajazwa mawe kwenye figo mpaka figo inakufa kabisa katika hali za namna hiyo. Lakini asili yake ni kurogewa kwa kutokana na nywele zako. Ama dalili nyingine tunasema ni isabati bidaghti dami, tunasema ile pressure ile kama ile nimetoka kuisema. Lakini tatizo nyingine sio dhiq sadri, kupatwa na kifua kinachobana, yani pumu sio pumu. Mtafuteni pumu, mtafuteni dawa pumu. Hamna kitu, hakuna pumu inayopona katika hali ya namna hiyo. Hiyo ni dalili ya uchawi wa kutumia nywele. Yarhabukallah, njoo uipate dawa yetu hii, itaweza kukusaidia vizuri na ruqya yake ipo, njoo uweze kufanyiwa ruqya hiyo. Lakini pia wujudu ahlami mufzia wa muzija, lakini pia kuwa unatokelezewa na ndoto zenye kutisha na kufedhehesha. Hiyo nayo ni tatizo pia, inaweza kukusumbua wakati wa usingizi wako. Ama pia kitu kingine ni shuhuru bi alami hada fi muakhar dhahri, kuwa unapatwa na maumivu makali sana chini ya mgongo au karibu na kiuno hapa, kukuwa na maumivu makali, huyo ni dalili ya uchawi wa nywele. Au alamu sadr lilmar'a, au kwa mwanamke kuwa anapata maumivu makali kifuani au chini ya kifua, akasema kama ni chembe ya moyo inauma, hiyo ni dalili ya uchawi wa nywele katika hali za namna hiyo. Lakini pia wujudu sudai nisfi au hadde, Pia kuwa unapatwa na maumivu ya kichwa tena cha upande mmoja, kama ni kulia kulia, au kama ni kushoto kushoto, kama ni mbele kipanda uso kinapiga kweli kweli, hata ukiinama hivi samia Allahu liman hamida, unaona kama kichwa chote kinataka kudondoka kule. Hiyo ni uchawi wa kurogezewa kwa kutumia nywele. Lakini pia adami wujudu raghbati fi itiyani amaliyat aljinsia, kukosa nguvu za kiume, kukosa hamu ya tendo la ndoa, kumuona mkeo hata umtamani, kumuona mumeo hata umtamani, yani kwa ujumla hutamani tendo la ndoa kwa ujumla wake. Hilo ni tatizo. Njoo ujipatie dawa yetu hii, itakusaidia. Kumbuka hata pale kwa Mama Aisha anasema annahu kana yafalu shay'an wama faala, Bwana Mtume alikuwa akiweza kulifanya jambo wakati akiwa mzima, lakini baada ya kupata na maradhi yale akawa hana uwezo wa kufanya jambo hilo. Ni jambo gani hilo? Mama Aisha akaja kufungua sehemu nyingine akiwa na sahaba gani yule, Ibn Abbas anasema walabitha sittatun ashhur yara annahu yati nisaa wala yatihinna. Anasema aliishi miezi 6 Bwana Mtume akitaka kwenda kukutana na wakeze ilikuwa inashindikana. Kumbe hata hao watu wenye kupungukiwa nguvu za kiume wakati mwingine sio kusema tu anafanya masturbation sana ndio maana hana nguvu za kiume huyo, sijui anaangalia picha za pornography ndio maana hana nguvu za kiume huyo. Mtu kashapigwa mzinga shekhe, mtu kashapigwa mzinga huku kote kumekufa. Subhana Malikil Qudusi. Njoo ipate dawa hii, inaitwa dawa ya kuondosha uchawi wa nywele katika hali za namna hiyo. Lakini pia tatizo lingine tunasema ni hafukanu qalbi, moyo kuwa unaenda mbio, unapiga mbio, wa sahibuhu hal'u wa khawfu min almaut. Lakini moyo wakati mwingine unakuwa unaripuka ripuka, kuripuka kwa moyo katika hali ya namna kama hiyo. Lakini ya mwisho nimalizie, qad tahsilu ad-duratu shahriya allati la tanqata, mama kuingia katika period yake isiyokatika, mwezi mzima yuko periodi tu, miezi miwili yuko periodi tu, wiki 3 yuko periodi, wiki 2 yuko periodi. Hakuna periodi namna hiyo, haipo, haipo. Ukiona hivyo huo ugonjwa mama. Na ugonjwa wenyewe ndio wa min sharri jinnati wan nasi. Mungu anasema wa min sharri jinnati wan nasi, sema najilinda kwa Mwenyezi Mungu kutokana na shari ya majini na watu. Sasa hapa tayari kiumbe cha kijini kishakaa katika ubongo wako, katika markazi yako ya viungo vyako vya kike, na kikana kufunga kabisa kabisa, hakuna cha hedhi wala nini. Na kama ukipata matatu dogo tu basi siku mbili na ndio eti ndio periodi yako. Hakuna periodi ya namna hiyo. Periodi inatoka kama vijitone. Inshallah biidhnillah tabaraka wa taala, mimi niishie kwa siku hii ya leo katika nukta hiyo. Nikutakie kula kheri. Chukua jitihada za maksudi kuja kuipata dawa yetu hii. Mimi napatikana Dar es Salaam, na kwa wale wa mikoani tutaweza kusafirishia huko ulipo, lakini pia kwa wale walioko nchi za nje, na isubiri tu oda yako, naambie tu Sheikh Khamisi Suleiman, na mimi nataka dawa hiyo kutibia uchawi wa nywele. Kwa idhini yake tabaraka wa taala nitakufikishia na itaweza kukusaidia katika maisha yako inshallah. Nikuage kwa siku hii ya leo kusema dumu fi riayatillahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.